Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai, lakini kwa niaba yenu na ya kwangu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia atatupa faida, atatupa na mitihani, na akitupa mambo hayo mawili, aima shakira wa aima kafura, kwamba ama tutamshukuru ama tutamkufuru. Nikuombeni sana ndugu zangu wa Rufiji, sisi tusiwe wenye kukufuru, bali tuwe wenye kunyosha mikono na kumwambia Mungu tunamshukuru sana kwa neema ambayo ametupa. Lakini ndugu zangu, jambo la pili, nilete kwenu salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hapa majuzi tulikuwa kwenye kikao cha kamati kuu, na katika kamati kuu mimi ndo kijana pekee ninaingia kwa niaba ya vijana wote Tanzania nzima. Lakini mara baada ya kumaliza kikao hicho tukaenda kwenye halmashauri kuu. Lakini kikao hicho au vikao hivyo vilikuwa ni vikao maalum, na kwa msingi huo ajenda zake nazo zilikuwa ni maalum. Lakini ajenda zake zilikuwa ni mbili. Ya kwanza ilikuwa ni ajenda ya kuwateua makatibu wakuu akiwemo dada yangu Jokate Mwegelo. Lakini ajenda ya pili, mwenyekiti akatutaka tulizungumze swala zima la mkoa wa Pwani lililotokea wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kibiti. Hii yote mwenyekiti alituonesha kwamba ana mapenzi ya dhati na watu wake ikiwemo wa Kibiti na Rufiji. Dr. Samia oye! Na hii yote alituonesha mwenyekiti kwamba mbali ya kujadili masuala ya siasa, na kwa sababu ni chama cha watu, tunapaswa pia kujadili changamoto na matatizo yanayowakabili watu ikiwemo maeneo ya hapa Kibiti na hapa Rufiji. Kwa hiyo nataka nikuhakikishieni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, changamoto hii ya athari za mvua zinazonyesha hapa kwetu mkoa wa Pwani ameibeba, anaitambua na jitihada mbalimbali anaendelea kuzichukua. Lakini ndugu zangu, mimi pamoja na viongozi wenzangu wakuu tumeambatana kuja hapa Pwani kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya jitihada mbali anazozichukua katika matatizo haya yaliyotukumba ndugu zetu wa hapa Pwani. Na sisi tunatambua ndugu zetu wa Rufiji na Kibiti mnahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mnahitaji faraja. Nataka nikuthibitishieni, sisi Umoja wa Vijana tunaungana na nyinyi kwa kuwapa pole kwa matatizo makubwa haya ambayo yamewakuta. Lakini tunatambua faraja peke yake haiwezi kuwasaidieni sana katika kipindi hiki. Mnahitaji na msaada ili muweze kujikwamua katika kipindi hiki. Na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kushirikiana na wale mamama wawili tumeamua kuwaleteeni au kuwasaidieni kama Chama cha Mapinduzi kutokana na jumuiya yake ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Leo ninavyozungumza na nyinyi tumeshakabidhi tayari kilo 3,200 za mchele wa basmati ulionyooka. Mbali na hivyo, tumeshakabidhi mafuta ya kula lita 500 zije kwenu ndugu zetu wa Rufiji. Tumefanya hivi kwa sababu tunafahamu na tunatambua changamoto mnayopitia sasa hivi. Mimi natambua ndugu zetu wa Rufiji, mbali ya faraja, mnachohitaji kwetu sasa ni msaada kama Watanzania wenzetu. Sasa hapa nitoe wito, kwa sababu mimi ni kiongozi wa chama cha siasa ninatokana na Jumuiya ya Umoja wa Vijana, nitoe wito kwa wanasiasa, nitoe wito kwa wafanyabiashara, nitoe wito kwa Watanzania wengine wanaopenda na wanaojali Watanzania wenzao, tujeni tuwakimbilie ndugu zetu wa Rufiji pamoja na Kibiti. Na tunapowakimbilia, mbali ya faraja, tuje tuwasaidieni mahitaji muhimu katika kipindi hichi ambacho tunaendelea. Jambo la pili, ndugu zangu, je, mashahidi, tuko hapa, mnaona mvua inaendelea kunyesha. Nchi yetu inaongozwa na katiba, na katiba yetu inatoa uhuru kwa kila mwananchi kuzungumza anavyojisikia kuzungumza. Lakini uzuri zaidi, rais tulionaye naye ni msikivu, ametupa nafasi Kila mtu ya kuzungumza na kutoa maoni yake. Nyinyi mashahidi, tulikuwa tunacho kipindi hapa, ilikuwa huwezi hata kuzungumza. Uongo uongo, uongo uongo. Leo watu wanatukana, leo watu wanabeza, leo watu wanapotosha, wakidhani kwamba hatuwezi Mheshimiwa Rais kuchukua mamlaka yake, lakini sio hivyo. Anatamani kusikia kutoka kwetu mawazo mbalimbali. Sasa kuna watu wanaitumia fursa hii vibaya, wamekuwa wakisambaza maneno na chokochoko kwetu kwamba eti bwawa la Mwalimu Nyerere ndiyo sababu iliyosababisha mafuriko haya. Sio kweli, na hii yote ni kwa sababu wanafahamu faida ya bwawa hili. Nyinyi mashahidi, wakati ujenzi unataka kuanza bwawa hili, si ndio hao hao waliokuwa wakipinga? Maana yake ndio wao. Na kwa nini walikuwa wanapinga? Kwa sababu wanafahamu changamoto hii ya umeme utakapozalishwa kwa wingi, nchi yetu itapata uchumi mzuri zaidi, maendeleo yatapatikana zaidi, na kutaka kumfitinisha Mheshimiwa Rais na watu wake. Hiyo ndio sababu. Na wanatumia matatizo yenu ndugu zetu wa Kibiti pamoja na nyinyi Rufiji kutengeneza mwanya wa kisiasa. Naombeni sana msikubaliane na wao katika jambo hili. Mheshimiwa Rais ana nia njema na watu wa Rufiji. Mheshimiwa Rais anawajali sana watu wa Rufiji. Ndio maana leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatueleza ni mambo mangapi ameyafanya hapa katika wilaya yenu ya Rufiji. Lakini mheshimiwa wenu, mwakilishi wenu wa wananchi wa jimbo hili, naye mmemsikia ni azma gani ya Mheshimiwa Rais aliyokusudia kuifanya hapa maeneo ya Rufiji. Mpigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu zangu, tusikubali kufitinishwa na kiongozi wetu. Lakini mwisho, kwa sababu ya muda na hali ya hewa, misaada hii tuliyoileta sisi vimoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeshawaeleza Chama cha Mapinduzi, tumeshawaeleza ofisi ya mkuu wa mkoa, tumeshawaeleza ofisi ya mkuu wa wilaya, tumeshamweleza na mbunge wenu wa wananchi wa hapa kwamba michango hii iende ikawasaidie waathirika waliopata na tatizo hili bila ya kujali dini, bila ya kujali kabila, bila ya kujali chama cha siasa, bila ya kujali ukanda, bila ya kujali jambo lolote. Jambo la msingi iwe ni matatizo yaliyowakumbeni nyinyi ndugu zetu wa Rufiji. Na bahati nzuri mnaye kiongozi mzuri, Mheshimiwa mbunge, naye ametuahidi kwamba hilo atakwenda kulisimamia. Mwisho kabisa niwashukuru wale wote kwa namna moja ama namna nyingine waliokukimbilieni kama sisi ndugu zetu wa Rufiji. Lakini nimshukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Katika taarifa yao wakati wanatusomea, wanatuambia athari ya vifo mara hii imekuwa ni ndogo ukilinganisha na muda wote. Nayo ni kwa sababu gani? Ndugu zetu mlipewa taarifa mapema kutokana na vyombo vyetu hivi vya wataalamu wanavyotusaidia kufanya hizi kazi, na nyinyi mkapokea. Tunawashukuruni sana kwa kuendelea kuwa sikivu. Mara baada ya kuwasema hayo, nikushukuruni sana na niendelee kuwapeni tena pole. Muwe pole kwa matatizo haya makubwa yaliyotukumba ndugu zetu wa Rufiji. Baada ya kuwasema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa mimi nikisema apigwe adui apigwe, nyewe mtaniambia apigwe. Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui mgombanishi apigwe! Apigwe adui mgombanishi apigwe! Apigwe adui wa Rufiji apigwe! Apigwe adui wa Chumbi apigwe! Asanteni sana na kushukuruni sana. Asanteni sana.